Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza, ni muhimu kufanya uchunguzi wa bure ili kubaini tatizo lililo hai. Unaweza kuangalia ikiwa connector imevunjika au kuna vikwazo vingine ambavyo vinaweza kuathiri utendaji wa Dyson SV12. Baada ya uthibitisho, hakikisha umepata zana zinazohitajika kama vile screwdriver na glue ya plastiki. Hatua ya moja, zima na unplug kichwa cha Dyson SV12. Hii ni hatua muhimu kwa usalama wako. Hatua ya mbili, chukua screwdriver na fungua screws zinazoshikilia connector. Hakikisha unahifadhi screws hizo mahali salama ili usizipoteze. Hatua ya tatu, baada ya kufungua screws, ondoa connector iliyovunjika kwa uangalifu. Usiweke nguvu kupita kiasi ili kuepuka kuharibu sehemu nyingine. Hatua ya nne, chukua connector mpya au fanya marekebisho kwenye connector iliyovunjika. Ikiwa unatumia glue, hakikisha inakauka kabla ya kuendelea na hatua inayofuata. Hatua ya tano, reinstall connector mpya au iliyorekebishwa kwa kuzingatia jinsi ulivyoondoa ile ya zamani. Hakikisha screws zimefungwa vizuri ili kuepuka matatizo ya baadaye. Hatua ya sita, zima na plug in kichwa cha Dyson SV12 na angalia kama tatizo limeondolewa. Ikiwa inafanya kazi vizuri, umefanikiwa. Kumbuka, ikiwa hujisikii salama kufanya marekebisho haya mwenyewe, unaweza kuwasiliana na huduma ya kuchukua nyumbani ili kupata msaada. Kila mara ni vyema kuangalia bei za huduma hizi kabla ya kuamua. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.